Alex Ngereza, sasa ndio wakati wako na ndio uwanja wako eh? Mambo yalikuwaje kwenye dakika 90? Mipango iliwekwaje? Nini kilikwenda kombo? Tuliona substitution za mapema sana zilifanyika takriban dakika 30 eh? 30 hivi na ushezi ikafanyika substitution, lakini baadaye pia kuna watu wakaja wakaingia. Nini kilikwenda tofauti kwa yule ambaye alipata nafasi ya kutazama hakuona, ama kwa ambaye hakutazama pia tujue?
Nafikiri cha kwanza ambacho nimekitazama kwenye mchezo wa jana ni muundo wa kiuchezaji wa timu yetu kutoka kwenye safu ya kiungo, safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji. Namna gani ambavyo wachezaji wanaweza kukaribiana kupokea zile pasi, kusogeleana ile distance kutoka mchezaji mmoja kwenda mchezaji mwingine, hasa safu ya kiungo na safu ya ushambuliaji. Wachezaji wameachana nafasi kubwa sana kiasi kwamba ilikuwa ni ngumu kwa washambuliaji kupokea mipira, lakini pia ilikuwa ni rahisi kwa wachezaji wa Niger kuweza kuwadhibiti Stars kwenye eneo la kiungo, kwa sababu mara nyingi ile distance ambayo ilikuwa inatengenezwa pale ilikuwa inasababisha mara nyingi wachezaji wa Niger wacheze mbele ya viungo wa Stars, na wale washambuliaji wa Stars hawasogei na viungo wa Niger, wao wanakuwa nyuma.
Niger.
Kwa hiyo ile inawafanya sawa wa viungo wa Stars wakipata tu mpira, akigeuka aende mpira wapi, tayari wale watu wamefika, kitu ambacho kilisababisha timu kuwa na ugumu kupata ugumu kutoka eneo la katikati kwenda kwenye eneo la mbele, na ilichangiwa na huo umbali kutoka mchezaji mmoja kwenda mchezaji mwingine kwenye safu ya kiungo kwenda kwenye safu ya ushambuliaji. Kingine ni pasi zetu nyingi zilikuwa hazifiki kwenye maeneo ambayo zinatakiwa. Pasi ambazo zilikuwa zinafika kwenye maeneo yanayotakiwa ni pasi zinazochezwa kurudi nyuma, lakini sio pasi zinazochezwa kwenda mbele. Pasi zinazochezwa kwenda mbele nyingi hazifiki kwenye maeneo ambayo wanaya target. Kwamba mtu anataka labda ni ambaye alianza jana Novatus Dismas anataka kupiga pasi kwenda kwa Mudathiri Yahaya au kwenda kwa Faisal Salum. Ile pasi haifiki kwenye eneo ambalo Mudathiri yupo, na ile pasi haifiki kwenye eneo ambalo labda Faisal yupo. Kitu ambacho kilikuwa kinasababisha mipira mingi pia inapotea kwenye hilo eneo.